Ondiek Nyuka Kwota.
Yes, my name.
Sema ndio mheshimiwa.
Woza, Woza.
Hiyo ni nini sasa?
Yaani mimi uelewi hata hiyo.
Mi nimeitana Ondiek Nyuka Kwota.
Sasa mimi na
Ni nani? Ni wewe?
Unakosea Gidi ama uanze na ile Ananis. Ananis.
Nimeandika majina ambayo yako kwenye kitambulisho chako.
Okay, Gideon Ondiek Nyuka Kwota ndio mimi huyu.
Endelea, unasikiza basi.
Niko hapa, sina maneno.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 3 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa huko Ruaka ulizua vurugu na ukaharibu mali ambayo thamani yake ilikuwa ni shilingi 250,000 na umefikishwa hapa mara tatu ukikanusha mashtaka.
Tuendelee. Oh yeah. Ndio. Aha.
Leo unakubali ama unakataa?
Mimi naendelea kukata lakini 250,000 is that 250,000?
Nimeongea Kijerumani ama Kiswahili?
Unajua nashangaa mnaleta kotini sababu ya 250,000 only. Anyway,
Unakubali mashtaka ama bado unakataa?
bado naendelea konyeta.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamefika.
Shahidi umefika mheshimiwa. Naomba kama ni shahidi ondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Yes.
Shahidi wa kwanza Nyangumi. Heshimu koti.
Wazee kama hao nafaa kuwa nyumbani. Kanairo ni wa vijana kama mimi.
Sasa wewe ni kijana.
I'm a young boy.
shika hii, inua juu.
Yes.
Aya, urudia maneno nyuma yangu. Kamata tu vizuri. Mimi
Mimi
Nyangumi kiboko ya makofia,
Nyangumi kiboko ya makofia,
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
na hapa ya kwamba ile maneno tasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana, asante sana. Wewe ni mtu muungwana.
Asante.
Bwana Nyangumi, kiboko ya makofia.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kuuza mbegu ya mahindi,
Unauza mbegu, unauza mahindi ama mbegu ya mahindi.
mbegu ya mahindi ya kupanda ndani ya shamba.
Unafanyia wapi?
Nafanyia huko huko naitwa Ruaka.
Na unaishi wapi?
Kuishi pia naishi huko huko.
Tueleze tarehe 3 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo hii?
Tarehe 3 miezi iliyopita nilikuwa na mipira. Hii mipira ilikuwa nachezwa opera.
Ulikuwa na opera ni nini?
Opera ni mashindano ya opera.
Mashindano ya mpira.
Mpira wa miguu.
Mipira ya mguu. Mimi nilikuwa nasahau kidogo mipira ya mguu. Yani football.
Soccer, football. Endelea.
Sasa katika ile hali ya mipira, we najua kila mtu nakuaga na timu ile yeye nasangilia.
Kweli.
Sasa mimi nilikuwa nasangilia timu yangu na sisi ilikuwa na hii misee nyingine naitwa Ondiek. Sisi naangalia mipira. Sasa ikafika mahali mimi akasangilia sana. Yeye akaambia mimi, wacha kupiga kelele. Kama una hakika timu yako tasinda, weka pesa sisi aone ni nani itakula.
Mfanya kama ile inaitwa betting.
Sasa sisi akafanya betting. Sisi akaweka 10,000 kila mtu.
Kila mtu eh?
Kuweka 10,000. Sasa mpira akaendelea, akaendelea. Huyu jamaa timu yake akapata bao. Yeye iliruka, akafurahi. Nikaambia yeye mambo bado bwana. Hii kitu takuwa zaidi. Mpira akaendelea, akaendelea. Kubaki dakika moja kwenda second half. Timu yangu ndio hiyo. Iko kijana anaitwa Ondiro Maroko. Yeye aliweka dabal. Team!
Hiyo daba ni nini?
Ball, dabal. Dabal ni ile we napiga mpira mpaka karibu kupasuka.
Akapiga na nguvu
Karibu kupasuka. Naingia ndani ya net, bahati mzuri net hakupasuka.
Ikakuwa 1-1.
Yakakuwa 1-1.
Baadaye nini kilifanyika?
Wacha nikwambie kuingia second round. Ile mpira vile ilianza hakumaliza dakika moja.
Nini kilifanyika?
Ile mpira vile ilianza namna hii kurudisha nyuma ikasukumwa huko mbele, goalkeeper akienda akateleza mpira akaingia ndani ya net. Chwa!
Kwa hiyo ilikuwa ni timu yako ama timu ya kwake?
Ile timu yangu sasa bwana.
Sasa mkakuwa 2-1.
Sisi akakuwa 2-1. Sasa ile mimi naruka bila yeye alikuwa naruka.
Na pale kuna shilingi 10,000 10,000.
Alafu bila yeye alikuwa naruka kwanza, mimi pia naruka kuweka yeye uchungu. Sasa kuruka kurudi chini nilikutana na ngumi ya kifua puku kai. Nikamuuliza bwana, ndiye tunaulizana nini? Akasema wewe ni mtu tumbavu.
Nikamwambia mimi bado kuwa tumbafu ndani ya maisha yangu.
Akaanza kukutusi.
Yeye akaanza kunitusi mimi. Sasa kidogo akaleta fujo, akaanza kuharibu vitu ya hoteli.
Baada ya kuona hayo nini ulifanyika baadaye?
Sasa baadaye si ndio meneja alikasirika. Sasa meneja akaenda akaita polisi.
Polisi.
Sasa polisi kuja kuchunguza misuri hapo, wakaona mimi hakuwa na fujo, ile mtu ilikuwa mwenye fujo ni hiyo ndiye.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Wewe mshtakiwa una swali kwa ushahidi?
Pole.
Ndio, niko na saidi kwa hii mzee.
Uko na swali?
Swali.
Ndio, niko na swali. Mi nauliza, umejiita mtoto ya kiboko
Mtoto ya makofi ya kiboko ni jina yangu.
na unasema uko na timu katika Premier League ya Ulaya ilo na support.
Yes.
Nyangumi, mbona unatumia uchawi katika mpira?
Ati ochawi.
Uchawi.
Sasa uchawi mimi tatumia ndio nini ufanyike?
Mimi nauliza wewe, uliona wakati ile striker yetu alipatiwa penalty, si ndio?
Yes, sauri hiyo.
Alipatiwa. Hiyo striker yetu ni mtu ya kukosa goli akapiga mpira mpaka Northwest.
Sasa si hivyo ndio yeye alifundishwa.
Kwa hivyo nikieleza mahakama, wewe ni mrogi.
Ha?
Uliroga striker ya timu yangu.
Wewe usitumie hiyo jina hapa.
Wewe.
No, okay, tuseme wewe ni mchawi, si ndio?
Hata mchawi staki.
Okay.
Mrogi na mchawi ni kitu moja.
Wizard, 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 wizard.
Mzee, utasikia vile nakwambia.
Eh? Okay.
Sitaki hayo majina hapa.
Okay, wacha tumuite Gizzard basi. Sina si maswali ingine.
Tunaye shahidi mwingine.
Kuna shahidi mwingine mheshimiwa?
Mambo na 10,000 niliwekelea.
Afisa wa polisi. Jiapisha.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno yale mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Tarehe 3 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi?
Sisi alipata simu kutoka kwa manager ya Kula Ushibe Bar and Restaurant. Akatuambia tufike, iko customer amezua vurugu.
Nani?
Ilikuwa siku ya watu wana watch mpira. Sasa hii kumbe timu yake ilishindwa
Timu ya nani?
ya hiyo mshtakiwa. Alafu yeye akazua vurugu, akapiga vitu ya hoteli na hata akatishia watu na bunduki.
Kwa uchunguzi wenu nini kilifanyika ama mliweza kugundua ni mara ya kwanza huyu jamaa hufanya hivi ama ni nini?
Hiyo ni maswala yake. Hii mtu ni mtu, yes, yeye iko na pesa sikatai. Lakini anachukulia hiyo kuwa na pesa ni kama anaona hao watu wengine hao iko chini, hakuna kitu unaweza waambia yeye.
Mlipokuwa mnaongea na yeye alikuwa na behave?
Mimi kwanza alitukana mimi. Alimwambia mimi siwezi address yeye sababu mimi anaishi kwa police line, ati mimi jumba yangu hata sijui bei sababu nalibua na serikali, ati niende aninunue, ati anipatie pesa hata niwache kufanya kazi.
Yule jamaa ambaye alimshtaki ama mlipigiwa simu kuwa amedhulumiwa, alikuwa na makosa yote ama makosa ilikuwa kwa jamaa mwingine?
Ndo. Hapana, yeye hakuwa na makosa. Yeye ndio iko na makosa. Ni wale watu wakiangalia football wanaweka mambo yote kwa roho. Hii ni game tu. Wewe watch bila nyinyi akishindwa ukubali tu. Yeye akubali, yeye akishindwa anapiga watu.
Mlichukua hatua gani kama afisa polisi?
Tulikamata yeye sababu ya assault na kuharibu mali ya watu.
Jamaa yuko wapi?
Ndio hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Amefunga chain kama sare.
Niko na swali, police officer.
Ndio.
Unasema unaitwa bar what?
Baruako.
Wewe una support, ulikuwa na support siku hiyo timu gani?
Mimi hapana sabota ya mimi ana watch Harambee Stars.
Awe sisa. Kwa hivyo hata hakuna timu na support.
Harambee Stars ni timu.
Mambo ya mpira unajua wewe.
Nasema mimi ni shabiki ya Harambee Stars.
Police officer, nikieleza mahakama ya kwamba mliponikamata ulinidhulumu, naweza kuwa nasema uongo.
Ndo. He. Kivipi?
Alikudhulumu wana nini?
She actually tried to sex molest me.
Ya hutu billahi na shetani rajim.
I was sexually molested. Ananipiga busu kilazima.
Wacha mrongo yako.
Ananisika namna hii, ananipiga busu, alafu anapiga selfie.
Ya haya.
Naweza kuwa nasema rongo.
Wewe nadanganya.
Sasa wewe na nguvu hizo zote mwili yako, huyu ni wa
Eh? Eh.
Imagine ati
kukuvuta akupige busu?
Unajua kanatumia, unajua ladies have special power over men.
wacha maneno.
Wewe wacha yako.
Kananisika, kananikumbatia, mwa.
Uliza maswali.
Sina ingine.
Sema tu ukweli, wewe aibishe shetani, wacha kujaibisha mbele ya watu.
Eh? Eh. Hata ile nilikuwa nao hapa ilikuwa na lipstick. Hata bibi yangu alikuja akaniuliza.
Mimi hapa
Mbona ukuja nayo hapa?
Ni bibi alifua, alikuwa amekasirika taki.
Tunaye shahidi mwingine.
wacha mrongo.
Ndio. Yes. You should know I'm not for grabs.
Bwana Makoha.
I'm taken.
I've already been taken.
Respect your age.
Yes, this.
Nataka urudie haya maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi
Mimi
Alphonse Makacha Toto Makoha
Alphonse Makacha Toti Makoha twapanga ya kwamba
naapa ya kwamba, sema ile kitu mimi nasema,
Na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti,
maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
wacha kusongesha songesha mkono, weka mkono hapo, weka mkono vizuri, ni ya kweli, ukweli mtupu.
Okay, sawa. Hapo ni ya kweli, ukweli mtupu.
Asante sana, weka mkono chini.
Asante sana. Weka mkono chini.
Umemaliza.
Nimemaliza. Sawa.
Bwana Alphonse Makacha Makoha, wewe
Na hapa ya kwamba oh, sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
uko sawa?
Niko sawa.
Unafanya kazi gani?
Mimi kwa sasa mimi ni manager kwa shop yangu mheshimiwa.
Wewe ni manager.
Ama manager there mheshimiwa.
Hii shop unafanya kazi gani?
Ni restaurant.
Aha. Na
Nauza chakula, nauza kaimati, mandazi, kabati.
sawa sawa wewe kabati?
Kabati hii inakuanga ya round hivi, watu wanapenda kukula sana na mboga.
Kabati ama chapati ama kabati? Chapati ama kabati?
Ndio hiyo mchapati ndio hiyo. Chapati nende
Sawa sawa. Wewe na unaishi wapi?
Na kuishi Ruaka.
Unaishi wapi? Aha. Atueleze tarehe 3 nini kilifanyika kuhusiana na kesi hii?
Oh. Sasa lola baba idikwilio he. Kwali ni musaku
Wewe unasema nini?
Na I'm just explaining.
Tumia lugha ya Kiswahili ama Kiingereza ile ambayo unaelewa.
Ndio sawa sawa. Oh, Kisungu naweza elewa, si ndio?
Kama unaelewa.
Okay, sawa sawa. All right, you see young boy.
Wewe
I was in the restaurant.
wewe unajua kusema young boy ni nini?
And si ni mtoto mdogo.
Nani ni young boy?
Na si wewe ni mtoto mdogo ama wewe ni mtu mkubwa?
Wewe utaheshimu koti hapa.
Sawa sawa basi. It's okay.
Eh?
You see now, I was in a restaurant, just doing my jobs there in my restaurant.
Yes. In your restaurant.
So there come the two of the guys inside.
Whoa.
The two of them.
Uh-huh. Two guys came inside.
Exactly. Now they was coming to see the ball, how people they are playing the ball. You see,
What ball?
the ball of the mateke, ya kupika na mateke.
Football.
Exactly, exactly.
Uh-huh. Yes.
So one guy, he was so arrogant when he's watching. He was negotiating with this guy, we can bet. You get my point. Then they bet for 10,000, 100 million.
Wewe tafadhali ongea Kiswahili, ongea Kiswahili tafadhali.
Ndio hiyo naongea.
Ongea Kiswahili tafadhali. Kiswahili tu, endelea.
Kisungu uelewi, hauwezi shika Kisungu.
Umalizie Kiswahili tafadhali. Malizie Kiswahili.
Nimekuelewa, Kisungu kwako ni shida.
Elewa Kiswahili.
It's okay. Hiyo wakati kulikuwa na hao watu wawili waliingia kwa restaurant. Kulikuwa na wengine. Hao wawili wakakuja wakaanza, kulikuwa na mpira ilikuwa inafanya nini? Inaendelea kwa runinga. Sasa nikasikia hapo wanaanza, hey, wewe wekelea, wewe wekelea, wewe wekelea. Kitoko huyu mmoja si walibeti wakabeti nini 10,000 10,000. Huyu mmoja timu yake ikafungwa, akasikia vibaya, akanyamaza tu. Na alikuwa ni mzee mzee hivi, alikuwa na nini na amevaa nywele za white kwa uso.
Sasa amevaa ama ana nywele ya white.
Hizi zinaitwangwa namna gani?
Ndevu hiyo.
Ndio hizo ndevu za white.
Endelea.
Huyu alikuwa tu ametulia. Huyu mwingine
Mwisho wa siku nini ilifanyika kwa haraka?
kwa haraka, si ndio? Huyu mzee wakati timu yake ilifungwa, huyu mzee akakuwa arrogant.
Huyu mwingine sasa wakati huyu wa kwanza alipofungwa alikuwa tu sawa.
Alikuwa sawa.
Huyu mwingine sasa ndio ikifika wakati wao pia wakafungwa.
Wakafungwa, akawa leo, yani akawa reckless.
Akafanya nini? What do you mean by reckless?
Alitoa fujo, wakatukanana, halafu vitu zangu za hoteli zikavunjwa, TV yangu ile kubwa ya 2 inches ikafunjwa.
Sawa. Tulia, tulia. 2 inches ni gani hiyo?
Ile kubwa kabisa.
Hiyo si 2 inches, okay?
Inaitwangu aje?
Tuelewe kidogo tu eh. Wewe ulipoona ile ambayo ilikuwa inafanyika pale, ulichukua hatua gani?
Yes.
Kwa kuwa
Mimi nilipoona huyu mzee amekasirika na amekuja juu sana.
ulichukua hatua gani?
Mimi hapo na hapo siku sita sita nikasema ya kwamba let me call from police.
Yeah?
I call police.
You call police, okay. Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Exactly. Of course, nani amjui? It's very arrogant.
Ako wapi?
Si ndio ule?
Ako wapi?
Na anajiita young boy.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Una maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Ndio niko na maswali. Makokha, kuna wakati nilikuwa nimevamiwa, si ndio?
Mimi sijui hiyo ya kufamiwa.
Na ya kuvamiwa huko unaona?
Sikukuwa naona.
Nikichapa ulikuwa uoni?
Wewe ndio ulifamiana.
Nilivamia nani?
Ulifamia huyo mzee ambaye alikuwa na nywele za white, I mean ndevu za white. Huyo mzee alikuwa mtulivu sana.
Makokha, ile timu ilikuwa na support, si ndio? Ilikuwa timu kali kuliko ya huyu.
Hapana, mimi huwezi jua. Unajua, you know you can't know, you can't predict it. You can't predict it when the ball is coming in. You see?
You can't do what?
You can't predict it.
Wewe ongea lugha ya taifa.
You can't predict it. Sasa nitasema namna gani?
Ongea na Kiswahili.
Shahidi, shahidi.
Hauwezi jua ni timu gani itashinda. Sasa yako iliposhindwa ndio ukatoa hiyo nini, hiyo kelele na kufunja funja vitu zangu za restaurant.
Ile mambo ya 50,000 nakumbuka nilikwambia vile nilichapwa, si ndio?
Hiyo utalipa. Hata hizo vitu zangu
Na ukaniambia situlie, unajua hiyo mpango eh?
Najua.
Hii hapa kotini.
Najua.
So tukitoka na kupatia hiyo kwanza, alafu ndio tunaenda ile mambo ingine.
Unampatia nini?
Nini hiyo?
Kuna mambo tulikuwa tumeelewana na yeye.
Mkitoka hapo kotini unampatia nini?
Juu ile vitu ilifunja funjwa, nikamwambia huyu alifunja ndio, lakini mimi nitalipa. Si ni kweli Makokha?
Ni wewe ndio ulifunya na ukasema utalipa, which is you gonna pay.
Na
Court itatoa hiyo order, utalipa.
Makokha,
You can't drive me behind.
unajua naona you are getting into my nerves eh?
Yes.
Makokha, ulianza kujipaka mafuta.
Yes. Si ndio?
Unajua siku hiyo ukijaribu kuamua vita, niliona bili umeparara mgongo. Ndugu yangu, ni kama mamba, my brother.
Na nini ilikutuma huko mpaka kwa mkongo wako?
Na sasa hata na hivyo, hiyo mambo ya wewe kuparara inahusikaje na hii kesi?
Alafu ile kitu
Ngoja, wewe mbona una kierere?
Ni kueleza tu naeleza.
Hii kesi na hiyo kuparara mgongo yake inahusika wapi?
Ndio hiyo kuparara.
Ajabu ndio hiyo.
Alafu tena kinyasa amevaa ati amesagi kama kijana. Na sasa vile unateremka ndio ameparara zaidi. Mako wewe tumie hii mafuta inaitwa hii ya ng'ombe angalau itakusaidia.
Nimejaribu for several times,
Wewe nataka tuendelee na ile kesi iko mbele ya koti.
Amejaribu ikakataa.
Imekataa kabisa.
Chemusa
Unasikia? Tuendelee na ile kesi iko hapa mbele ya koti.
Yes. Makokha, nilikwambia ile timu yangu itashinda, si ni ukweli?
Ni kweli.
Ule striker ambaye alikosa bao, si alikuwa the best striker in the world, si ndio kweli?
Ni kweli. Hii mambo ya mpira mimi najua ni AFC Leopards na Gor Mahia. Hiyo ndio mimi najua. Hizi zingine mimi sijui.
Oh, uelewi?
Sielewi.
Kwa hivyo hata ukujua bili nilichapwa,
Wewe ndio ulichapana. Wewe ndio ulichapana na ukatishia utatumaliza.
ati nikasema nitawamaliza. Na saa hii yani unataka kuniambia ukitoka hapo unaenda wapi?
Si nyumbani kwa restaurant ama kwa restaurant yako.
Nyumbani. Unaenda kwa hiyo restaurant
Si ndio?
Ruaka.
Si ndio?
Na mimi naenda huko.
Ndugu yangu usijifanye hata kama uko na pesa nyingi, hakuna mtu amekataa wewe uko na pesa nyingi. You can do everything, but you can't buy love.
Sawa. Hakuna shida.
You can't buy love.
Ndio.
Hiyo ndio kitu najua.
Kwani alikuwa anataka kununua mapenzi?
Wewe. Labda inaingia wapi?
Alikuwa anataka kununua love.
Kizungu inakuwa ngumu. Ai.
Na si uongee Kiswahili.
Unaona, siongee Kiswahili leo naelewa ndugu yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Mheshimiwa, sina ingine. Ukweli ni kwamba ye mwenyewe na ameongea na akasema hata mpira haelewi, hata ajui ni nani alipigwa.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Makokha, si ni kweli hukujua?
Wewe.
Wewe mshtakiwa,
Ondoka nje.
Yes.
kulingana na ushahidi koti imeonelea una kesi ya
Ondoka. Umemaliza wakati wako.
Tunaweza enda sasa.
kujibu.
Tafadhali.
Esa mama kuchi ufungulie
Wewe.
We shuka.
restaurant.
Ondoka, ondoka.
Namwambia mami tuende tufungue restaurant, si ndio?
Shuka, shuka, shuka. Mulifunga kwa nini?
Tunaenda na hizi tunabeba ama tunaenda na
Wewe mnabeba mnapeleka wapi?
Wewe, wewe,
Ai, upishe koti
sawa sawa.
heshimu koti.
kichwa na kisungu yako tena.
Wewe usiniletee kipara wewe.
Karani wa koti, simama.
Ndio mheshimiwa.
Mshtakiwa, imefikia ule wakati wa kujitetea, na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Hapo utajitetea taratibu, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, pale ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea, na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya na ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina zaidi.
Ah, mheshimiwa, shahidi hana.
Mshtakiwa, majina yako kamili yale yako kwenye kitambulisho.
Ndio. Ili kwa kitambulisho ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Unaitwa nani? Na unaishi wapi?
Na naishi pande ya Ruai na pia Ruaka niko na boma hapo Ruaka.
Na unafanya kazi ya biashara ama una kazi nyingine pembeni?
Mimi niko kati, I'm in business.
O, kwa hivyo ni biashara tu.
That's the reason now unasikia nikisema hii ni kesi kidogo madam,
Si kesi ndogo, wacha kudharau koti.
tumalize kwa sababu I'm taking my flight in the next 3 hours.
Unasikia?
So hata kuna kuteta mambo mingi.
Hebu ujitetee.
Nilikuwa nasema ni kweli bila nasemekana kuna vitu ilifunjika wakati ya mpira, na ni kawaida mpira. Hata kwangu kwa nyumba mpira inaweza chezwa na funja funja vitu, sio kupenda. So bill mmeniambia ni 250, kuna ingine mngependa nilipe?
Wewe jitetee umalize, wacha kutuuliza maswali.
Niandike tu check ya 250. Niko tayari kulipa.
Nimekuambia ujitetee.
Si hata kuna kuteta ingine, si vitu ilifunjika.
Hapa usiulize mtu maswali. Lakini unaelewa Kiswahili?
Nimesema pole.
Nimekuambia jitetee.
Sasa mimi sina majitetezi, nasema tu nimefanya makosa, mniambie, niandike kama mnataka 250,000 niandike.
Kama una matetezi sema sina.
Ama huyu nimwandikie yake mbili, huyu mbili, wewe tano, sababu ndio ala
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ningeomba koti hii iweze kutoa maamuzi yake kulingana na ushahidi ambao umetolewa.
nawapatia. Sina maneno ingine, siwe yako ni mbili, ule mbili.
Mshtakiwa,
Mshtakiwa una hey.
Kwendeni.
sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 339.
Aha.
Unatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kwenda kuharibu mali na kutishia tishia watu hapo, sijui wewe una pesa, hiyo pesa ni yako. Kwa hivyo usioni kwa nini ushinde ukibabaisha watu, unaenda kwa hoteli unaanza kujisifu hapo ati una pesa nini na nini na kuharibu vitu za watu na kuzua vurugu mahali watu wamekaa starehe yao. Mtu ametoka kwake pengine ana stress kule, anakuja kutulia pale, wewe unakuja tena kuleta ma stress.
Ndio. Ndio.
Alafu unakuja kuringa hapa vile una pesa. Koti hii imekupata na hatia na inataka kwanza umlipe mwenye hiyo hoteli hiyo pesa yake ya mali yake ile uliharibu. Unasikia?
Ndio.
Shilingi 1.5 milioni.
Tena si ni 250.
Sikia, 250 ya wapi? Nimeona hapa mpaka kuna viti ulirusha zikaenda zikavunja mpaka TV.
Oh, ni 1.5. No problem. I'll pay.
Na zaidi ya hivyo ulipe zile furniture ulivunja hapo.
Ndio.
Ukisema tio kwanza furniture ni ya bei rahisi.
Nitalipa tu.
Utalipa zote.
Yote nalipa.
Na ukikosa kulipa utakwenda ndani kwa muda wa mwaka mmoja.
Hakuna haja kukosa kulipa.
Kwa hivyo kesi yako imekwisha, kwenda huko ndani.
Wacha hata niwache hii moja tu.
Wacha kututolea hapa, enda huku ndani.
Hii. Hamutaki hata hii?